Kila wakati yeye atakuja, lakini baada ya muda anapotea, baada ya muda anarudi. Na unashangaa sababu za kuondoka na kurudi, kwamba unashangaa umeanza kuwa serious, unahitaji ndoa, unahitaji uwe naye seriously. Sasa unashangaa ghafla anaanza kufanya hayo ili akuchanganye, ili akusahaulishe, ili akutengenezee uhitaji kwake. Lakini kitu cha pili kimekuwa ni hivi kwamba unashangaa ni mtu ambaye kila wakati anakutriti tofauti, kwa dharau, kwa kukuonea, kwa kukuendesha na kukutengeneza kama mtu ambaye ni victim. Nikiwa na maana gani? Imefikia hatua una mpenzi ambaye yani imefikia hatua hajali hisia zako na anakutengenezea mazingira kwamba umtegemee yeye tu. Na anakutengenezea mazingira ya kucheza na akili yako. Mwanaume atachezaje akili yako? Kwanza alikuonesha uhitaji, kukujali, kukuthamini na mipango, lakini baadaye anakukimbia au baadaye anaanza kukupuuza na kutoonyesha ushirikiano. Mwanzoni mlijadili vizuri sana, muda mwingine hata akakutambulisha kwa baadhi ya ndugu. Sasa baadaye amekuja kugeuka na akawa mwiba. Kwa sasa kwa sababu ya ile mipango unashangaa umeisha data. Au muda mwingine mahusiano ya mtu naye, cha tatu, umekuwa naye kwenye mahusiano ya muda mrefu hadi ukajikuta sasa ulifunga fursa na maisha yako yote ukampa yeye. Sasa kwa sababu umempa yeye, basi unaona sasa nikitoka kwa huyu mimi nitaenda wapi? Bora nikomae naye tu huyu. Sasa ukiangalia sawa unakomaa naye, lakini hakuna mwelekeo yoyote, hakuna kokote mnakokwenda, hakuna matokeo yoyote utakayoyapata. Ukiweza kujikuta uko tayari kuvumilia hali kama hiyo, ina maana matokeo yake itakuwa ni hatari. Lakini kitu cha nne ni mtu ambaye yuko tayari kukupa huduma zote, lakini linapokuja swala la ndoa, ndugu yangu, utapiga kelele, utazungumza. Muda mwingine itafikia hatua unapojifanya kupiga piga kelele, anakubania hata matumizi akupi, anakubania hata kuna vitu atakunyima. Sasa unaangalia huyu nikizidi kumwambia tutazidi kukasirikia. Au muda mwingine anakwambia wewe bana unaongea sana mara nini, anaanza kukulaumu ili kusudi tu nini? Akuzibe mdomo usigusie hicho kitu, akuzibe mdomo usije ukagusia hilo kitu. Kwa hiyo ukijichanganya tu sasa ukakubali kuendelea kuamini kile kitu, alafu baadaye ukaacha kuelewa kwamba sasa kuna uhitaji wa ndoa, utazidi kila wakati kuchanganyikiwa. Unachanganyikiwa na nini? Na huduma, lakini ndoa unakuja kukosa.